Mambo vipi dada?
Poa, mambo.
Shwari shwari. Kwa majina unatambulika kama nani?
Naitwa Lina.
Ah, dada Lina, leo tumekutembelea ofisini kwako hapa nini naona shop kali.
Panaitwa The Lins.
Ah, Zelins. Eh bwana, hongera sana dadangu.
Asante.
Umejitahidi sana.
Asante.
Sawa sawa. Sister, mimi leo tuko nataka tupige story moja tu kuhusiana na konki. Unaelewa vipi neno konki?
Konki ni msanii. Namjua, ameimba nyimbo na Rayvanny. Hivyo pia alikuwa anahusika kwenye kutajataja mashoga, ndo ninavyomjua tu basi.
Ah, wewe kwa upande wako labda kama Mtanzania ambaye unapenda maendeleo, DUDUBAYA kuwataja wale watu kwamba ni mashoga, imekugusa vipi labda?
No comments.
Okay. Ah, DUDUBAYA sasa hivi amehusishana sana na Wasafi, pia ametembea na kina Diamond kwenye Wasafi Festival na vitu vinginevyo. Wewe kwa upande wako unahisi Diamond ameplay part gani kumrudisha DUDUBAYA?
Mi naona ameplay part kubwa sana kwa sababu at once zamani mi nilikuwa simjui DUDUBAYA hivyo. Nilikuwa namsikia tu ile kwa mbali, watu wakimtaja hivyo. Ila kuanzia hivyo aanze kujihusisha na Wasafi, kina Diamond, aanze kuimba hivyo na Rayvanny, at least nimemjua, amefanya show Live Park. At least ame penetrate kwenye market, anajulikana na watu hivyo.
Kwa hiyo unasema kwamba Diamond ndo ana mchango mkubwa sana wa kumrudisha DUDUBAYA katika game.
Exactly, anawasaidia vijana wenzake.
Sawa sawa. DUDUBAYA hapo nyuma kulikuwa na malalamiko ya kumtelekeza mtoto wake Wile mpaka akawa anauza miogo Coco Beach. Wile akawa anazungumza mengi, anatoka mapovu na Shilawadu. Wewe labda sasa hivi DUDUBAYA kumchukua Wile na kuanza kuishi naye tena, kitu gani unahisi amekiona labda kwa mwanaye?
Actually mi namfuatilia kwenye mziki wake tu, kwa hiyo mambo ya familia yake na vitu vingine sivijui, vitu vyake personal. Duka langu kwanza linaitwa The Lins. Mostly nauza jeans, lakini pia nauza blouse, vi t-shirt hivi vya kina Tanasha, unajua swags za wadada, vitu vipya vipya. Karibuni The Lins, na mimi ndo CEO wa The Lins. Ciao.
Wakitaka kukupata labda kupitia mitandao ya kijamii, Instagram, Twitter, Facebook, wanakupata kwa jina gani?
Instagram natumia The Lins TZ. Alafu WhatsApp namba zangu ni 0769 233 363. Niko maeneo ya Survey near Bulls Park, ukifika pale unaelekezwa.
Sawa sawa, mimi nashukuru sana dadangu kwa kupiga mastori na wewe.
Asante.
Endelea kutufuatilia Kaskazini Mix.
Asante.
Ah, umetisha. Mambo.
Poa.
Mambo.
Poa.
Ah, kwa majina unatambulika kama nani?
Naitwa Precious.
Precious. Ah, kwa majina unatambulika kama nani dada?
Mary.
Mary, Precious Mary. Ah, dada Precious, tukianza na wewe, unafahamu vipi neno konki?
Neno konki najua kwanza ni nyimbo aliyoimba DUDUBAYA na Rayvanny, na pia linatumika sana kwenye hizi video za vichekesho. Zaidi ya hapo sijui.
Sawa sawa. Labda tukitoka kwenye neno konki sasa tukarudi kwenye upande wa nyimbo, mandhari ya nyimbo, labda unahisi inafundisha nini kwenye jamii?
Haina cha kufundisha because alianza kuitoa kama yani alivyoanza kuitoa kama video ya kichekesho afu ikatumika sana. Kwa hiyo alivyotoa nyimbo lazima tu watu lazima wataifuatilia na kuinani, lakini haina cha maana kinachofundisha.
Sawa sawa. DUDUBAYA kuna kipindi cha nyuma hapa alikuwa kimya kama miaka 7 8 hivi alikuwa yuko kimya. Wasafi walivyoamua kumuinua ndo amerudi pia kwenye game. Wewe unalichukuliaje labda Diamond kumshika DUDUBAYA ni jambo jema na amefanya mziki wa DUDUBAYA kukua au kitu gani labda unahisi?
Mimi naona jambo zuri, sio vibaya kumuinua mtu. Mimi naona jambo zuri, ila inategemea na yeye hiyo nafasi atavyoichukulia.
Sawa sawa. DUDUBAYA amewataja watu ni mashoga na amewataja kwenye hadhara ya umma. Wewe kwa upande wako kama mwana Tanzania unajisikiaje labda kwa hiyo?
Kwa kweli kwanza hiyo video sijaiona, kwa hiyo siwezi nikasema chochote, lakini naona kama itakuwa ni kitu kibaya. Though sijaiona wala sijaisikia, lakini nahisi itakuwa ni kitu kibaya kutaja watu.
Sawa sawa, labda kwa upande wako labda unataka kumshauri nini DUDUBAYA kwa kitu alichokuwa amekifanya?
Anaweza akaomba radhi kwa waliowataja, alafu akaachia wenye wahusika wa hivyo vitu wafuatilie.
Sawa sawa. Sawa sawa. DUDUBAYA ametaja orodha ya wasanii au watu wakubwa ambao wako katika industry ni mashoga. Wewe kwa upande wako labda DUDUBAYA kulizungumzia lile jambo hadharani, wewe unalichukuliaje?
DUDUBAYA kiukweli anazingua, alafu hajafanya jambo zuri, yani jambo jema, sio vizuri. Kwa sababu gani? Au mashoga yani yeye ameona wapi na amewasikia wapi, umeona? Na acha swala la mashoga tu, kuna habari ile tumeiona kaiposti habari ya Mtangazaji wa Clouds nani yule? Ya yule anakuambia kwamba konki huwezi kupona. Ujue mambo anayofanya DUDUBAYA sasa hivi, anadhani labda anafanya yani anatafuta kiki, lakini kiki haitafutwi hivyo, umeona? Atafute mambo ya maana, mambo ya msingi, aposti fresh, akibidi arudi hata kwenye game fresh, lakini sio anatafuta kiki kwa mambo ya kijinga, sio haifai.
Serikali pia iliingilia kati swala la ushoga, na Mheshimiwa Makonda alikuwa anaitisha watu watume majina, watume watu ambao wanafahamu mashoga mitaani kwao wanakoishi. Lakini mpaka this time hilo sakata hatulioni kuendelea kwake au mwendelezo wake au majibu yake. Wewe kwa upande wako kama Mtanzania ambao kile kitu ulikuwa unakifuatilia au kilikuwa kinakuuma pia, unakiona kabisa kimepotelea chini, wewe unajichukuliaje swala kama hili? Kwa sababu DUDUBAYA alikuwa anawataja na pia kuna watu wengine labda walituma majina lakini hayakuletwa kwenye hadhara kwamba mtu fulani na mtu fulani wanajihusisha na hichi kitu na waajibishwe. Wewe unalichukuliaje?
Mimi nafikiri ilitakiwa ifanyike research ya hali ya juu sana na si kutangaza kwenye media sana. Kwa hiyo mambo kama hayakubaliki kwenye jamii. Hakuna mtu ambaye anapenda mambo ya ushoga. Kwa hiyo research itakiwa ifanyike na mheshimiwa alitakiwa apate tu taarifa ambazo ni documentary mezani na alishughulikie yeye kama yeye. Unajua unapo initiate jambo alafu inafika wakati fulani limepotelea juu juu, watu wengi wanajiuliza kwa nini limepotelea juu juu. Kwa nini kama angefanya kwa namna ya usiri wa hali ya juu, hakuna ambaye angejua labda liliishia wapi. Unaona? Kwa hiyo labda angefanikiwa kwa kiasi kikubwa, angefanya tu mipango ambayo labda ingeweza kuwa ni mizuri zaidi kwa maana ya usiri mkubwa. Basi anapohakikisha kwamba ameshafikia mwisho au tamati ya lile jambo, basi anaweza akalitangaza kwenye umma kama alikuwa amedhamiria kulitangaza kwenye umma ni watu hawa na hawa na hawa, amefikia hapa. Nafikiri ingekuwa vizuri zaidi badala kwamba una initiate kwenye media alafu inafikia wakati katikati tu hatujui limeishia wapi. Kwa kidogo nafikiri lilitakiwa lifanywe kwa utaratibu wa namna hiyo.
Wa Kiboga, wakina Kwisa kweli jamaa anaingiliwa. Wewe kwa upande wako labda DUDUBAYA kutamka mbele ya hadhara kitendo kama kile wewe umekichukuliaje?
Sio kizuri. Kwa sababu ni ile amfuate mtu mwenyewe au awaelimishe kwa kuwatangaza. Kwa kuwatangaza sio solution kwamba wataacha, ni bora awafuate wenyewe kwenyewe kwa kuwaelimisha, lakini sio kuwatangaza mbele za watu. Inaleta picha mbaya katika jamii.
Mtu asipokufanyia kazi yako, mfano kama mimi sijafanya kazi yako, alafu mimi najua tabia yako, ni vizuri nikaenda kukusema kwa watu au nikufuate mwenyewe?
Vizuri nifuate mwenyewe nieleweshe.
Kwa hiyo DUDUBAYA amekosea kuwataja wale watu kwa sababu hapigi kazi zao.
Amekosea. Apika zao. Maana ile ni kuwafuata na kuelimisha da kwa kutokana na elimu yake ambayo angeelimishwa angeenda mbele angefanya vizuri kuliko kukaa na kuwasema. Maana wasaidiwa amewataja lakini hajasaidia chochote kisaikolojia.
Sawa, kumekuwa na msemo kwamba Clouds Media imekuwa ikisababisha mziki wa bongo au wasanii wa Bongo Flava wengi wapotee. Je, wewe kwa upande wako unalizungumziaje? Kweli Clouds Media ni sababu kubwa ya wasanii wengi kupotea Tanzania?
Hapana.
Ruge amehusishwa sana kwenye kuwanyonya wasanii wa Tanzania, ikiwepo Lecho amepotea, alikuja mwanadada Mwasiti kapotea, walikuja wakina nani wamepotea, wakina Ruby pia wamelalamika sana, sio wa Fiesta wanalipwa hela ndogo. Wewe kwa upande wako labda unalichukuliaje?
Kwa upande wangu ni swala la kawaida. Lakini kutokana na msanii na jinsi ambavyo anajulikana ndio inavyoleta picha katika jamii.
Wewe unataka kuniambia kwamba mtu anaenda anafanya show labda 8 au 9 anapewa milioni 1 au milioni 2, ni sahihi tu kwako kwa sababu ni msanii muonekano wake?
Hapana. Sio kutokana na show, labda kutokana na show labda akipiga show nyingi lazima apate nilia, huwezi kupiga show nyingi afu hela ikawa chini. Hapana.
Wasanii wengi wanaoletwa nchini wamekuwa wanalipwa hela kubwa kuliko wasanii wa ndani. Wewe kwa upande wako labda unalizungumziaje hilo swala, kwa sababu Fiesta pia inawatoa watu wakina Jay-Z wakina nani wanakuja wanafanya wanalipwa mamilioni ya pesa, lakini leo hii kumuita tu Diamond kumlipa milioni 50 imekuwa shida. Wewe kwa upande wako labda unaona wako sahihi Clouds?
Sio sahihi.
Kwa nini?
Kwa sababu unajua kwamba ile watu wa nje ni wa nje, afu si wa TZ TZ. Mtu akisikia Jay-Z anakuja atakuwa excited kuliko akisikia Diamond anakuja. Kwa kutokana na ile tu ambavyo pia hata watu tushajiwekea kwamba wale watu ni kutoka nje. Kwa ni ile akili ya Tanzania ambayo tushajiwekea.
Kwa hiyo sisi wenyewe wa Tanzania hatupendi cha kwetu.
Sisi wenyewe ambao tushajiwekea hii kutegemea vya nje. Ni Jay-Z anatoka nje ya Uingereza, lazima niende. Afanyaje? Kwa cooperation na mtu wa nje inakuwa kubwa kuliko yule mtu wa TZ, kwa sababu wa TZ Diamond tunamjua.
Bwana, mimi nashukuru kwa time yako, umetisha sana, endelea kutufuatilia Kaskazini Mix.
Asante.
Asante sana.
Asante pia.
Sawa sawa, DUDUBAYA ametaja listi ya watu ambao mashoga. Wewe kwa upande wako labda kitu alichokifanya DUDUBAYA unakiona ni sahihi au amefanya kitu tofauti na maadili ya sisi wa Tanzania tuliokuwa nayo?
Cha kwanza siwezi kusema moja kwa moja kwamba Kitu alichofanya DUDUBAYA ni kitu sahihi, siwezi kusema hivyo kwa sababu tunajua yani kila mtu anahitaji heshima yake. Hata kama ni kweli yeye alikuwa ni mtu wa hivyo, lakini sio sawa kumexpose kwa watu kama alivyosema DUDUBAYA. Kwa huo upande wangu mimi naona ni hicho kitu. Lakini pia itabidi tuwe na muda, tuwe na yani BASATA na nini na nini wazuie baadhi ya maneno kuongelewa na wasanii. Lazima kuwe na vyombo vya sheria ambavyo vinawabana wao kama wao, mahakama zao hata ikiwezekana, kwa sababu kitu kama kile kinamvunjia heshima mtu moja kwa moja. Kwa hiyo kwangu mimi naona sio kitu cha sawa. Alafu kuna vitu ambavyo mtu unaweza ukatengenezea kiki au ukafanya vitu uje kuinuka uwe mkubwa zaidi ulivyokuwa mwanzo, lakini sio kuwatukana watu kama vile, sio kuwatukana wenzako.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe kwamba DUDUBAYA kutumia kuwataja watu mashoga ndio imemsababisha kuwa juu?
Hapana, sio, lakini imechukua nafasi katika vile alivyo saizi, kwa sababu ukiangalia DUDUBAYA alikuwa ni mtu ambaye kashapotea kabisa kwenye game. Wasafi wamejitahidi wakamuinua kidogo, lakini haya makiki makiki haya pia yamesababisha awe anatajwa sana. Sasa sio kitu kibaya kutajwa kupitia kiki, lakini sio kwa zile za kuwatukana watu au kuwaharibia wenzako CV zao na majina yao. That's all. Mimi naona ni hivyo.
Na wewe labda kwa upande wako ulikuwa unataka kutushauri nini sisi wa Tanzania ambao tuko nje, hatufahamu kwamba DUDUBAYA alichokuwa amekifanya sio sahihi? Labda ulikuwa unataka kutushauri nini labda?
Kitu kikubwa ni kwamba tuwe tu kwanza, Watanzania tuna shida moja. Ni watu ambao tunapenda sana umbea. Yaani maisha halisi ya Watanzania sisi tunapenda sana tuwe tunasikia huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi. Kwa hiyo watu yale mambo wanachochea kwa sababu wanaona wao yani wanapata muda wa kupoteza kupitia hayo mambo, ambacho sio kitu kizuri. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashauri ni kwamba kitu kikitokea kitu kama kile ambacho sio kizuri, in fact ni bora tu Watanzania kwa umoja wetu tupinge lile swala ili mradi asiendelee kutokea yale. Na mengi yametokea, sio DUDUBAYA tu, kuna mengine pia huko nyuma Diamond na Ommy Dimpoz washawahi kuzungumziana maneno ya ajabu kama hayo pia kuhusiana na wazazi na vitu vingine, lakini in fact ni kwamba tunaposikia hayo mambo tusije tukawa tuna react positively, kwa sababu inaharibu heshima za watu na inaweza ikamtoa mtu hata kwenye kile anachokifanya. Kwa hiyo tunatakiwa tusisupport vitu kama hivyo, na tukiona mtu amefanya hivyo it's better unamfuata unamwambia, si ndio? Kwamba DUDUBAYA bwana, hapa umekosea, unatakiwa upitie huku. Na BASATA pia wanatakiwa wa play part kwamba mtu akikosea hivyo anamuita, wanaongea naye. Mimi naamini hamna shida. DUDUBAYA ni mtu mwelewa, anaweza akachukuliwa akaongea yakaisha, na pia wale ambao wamewataja wanaweza kukutana wote wakamaliza. Kwa sababu mimi siamini kama waliotajwa pale ni mashoga, hapana. Haiwezi kuwa hivyo kwa sababu tunawaona, tunawajua. Kwa ni hivyo.
Tumeona idadi kubwa sasa hivi ya watu ambao wametajwa kwenye ile orodha, hakuna hata mtu ambao ameenda sehemu ya sheria kwenda kushtaki au kutoa malalamiko yoyote, wamekuwa wako kimya.
Yeah.
Na DUDUBAYA ametoa tamko kwa viongozi kwamba kama hao watu wanabisha hawajihusishi na hicho kitu, yeye yuko tayari afungwe.
Sawa.
Wewe kwa upande wako unalizungumziaje?
Hilo kwa upande wangu kwanza mimi naona sio busara sana kwenda kwenye vyombo vya mahakama hivi. Kitu ambacho kilikuwa ni busara zaidi ni wao kuongea. Wamuite DUDUBAYA waongee nao na wajaribu kuwekeana heshima ambayo ilikuwepo before hii kitu haijaanza. Lakini pia kwa hiyo kauli ya DUDUBAYA, yani kwamba hapo tu kashakosea tayari, hadi hapo alipofikia kashakosea, kwamba yeye inatakiwa sasa ahukumiwe, atuhumiwe, yani wale watu wana haki ya kwenda mahakama kwa kosa la nini? La kusingiziwa. Unaona, kwa kikubwa ambacho mimi nakiona kwa sasa, kitu kizuri ni kwamba tu wamuite wakae naye chini, waongee naye. Na hilo swala kwamba yeye ana prove kwamba yani kwamba ana zile vitu ambavyo ni ushahidi kwamba hawa watu ni mashoga, bado yani sio sababu ya yeye kuongelea hivyo kama alivyoongelea. Kwa hiyo kitu cha msingi hapo ni kukaa chini, kuongea kama wasanii, kama ndugu, kama Watanzania waje wamalize. Na pia wale waliotumiwa kwa hizo tuhuma, it's better wakae na DUDUBAYA waongee naye na sio kupeleka kesi kwenye vyombo vya mahakama. Ni hivyo.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako.
Sawa sawa, asante sana.
Asante sana, endelea kutufuatilia Kaskazini Mix.
Poa poa.
Umetisha sana.
Ishi poa.